Kalonzo, inji iko mahali pabaya, na mimi kama Nuru Okanga na Kenya mzima wanajua inji iko kwa chaos, uchumi imeharibika. Tutafute mbinu mbadala. Gen Z, nyinyi ni mandugu zetu na nyinyi ni watoto wetu. Sisi ni millennial, sisi ni wazee. Tumewaachia Kenya mikononi mwenu, kwa sababu hata mbunge akiongea mnamkimbiza, gavana akiongea anaenda mbio. Ruto mwenyewe ameongea tu kidogo, atoki State House. Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Mtuambie, mnataka mkuje na mbinu gani mtengeneze hii Kenya? Kwa sababu tukiharibu Kenya, sisi wenyewe ndio tuko na hasara. Sisi wenyewe ndio tuko na hasara. So Mr. Speaker, hii Kenya ni yetu, na tukibomoa tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Nikimalizia, nataka niambie watu wa Mount Kenya, nyinyi ni mandugu zetu na pia mko kwa hii government. But mimi kuna kitu nimekuja kurealize kwa akili yangu. Nimekuja kurealize na mimi venye nafikiria, hakuna msomi mwenye anaweza fikiria kama Nuru Okanga. Hata ukuwe na degree huwezi. Akili yangu is very high. Very high. Akili yangu hapana, Raila ndio number 1. Mimi ndio number 2. Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Nimekaa chini nikapiga hesabu hao watu wa Mount Kenya kutoka Kenya ipate democracy, hawajai kuwa deputy president. Wanakuanga tu president, wanachukua kabila ingine inakuwa deputy. Saa hiyo wamekuwa deputy, wanafikiria hiyo kiti ya deputy ni kama mkuru, na kwa kabila ingine inakuanga kiti kubwa sana. Hawaamini kama hao ni deputy president. So hizi vitu zinafanywa, kuna kadi imewekwa chini ya meza atisaidie mtu mwingine. Ninaambia Ruto leo, hata ukiresign, weka hapo Musalia Mudavadi. Weka hapo Musalia Mudavadi. Hatutaki Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti. Hiyo ndio hatutaki. Na William Samoei Ruto, venye kunaenda, kama utafanikishwa kumaliza tamu yako 2027, support Rigathi Gachagua nani, Musalia Mudavadi, kwa sababu wewe huwezi ingia 2027. Hawezi. Hata mimi nikisimama na Ruto napeleka yeye nyumbani. Mimi Nuru Okanga hawezi. So Mr. Speaker, lazima nyinyi mandugu zetu wa Mount Kenya mtuambie hii chaos mko nayo, mambo ya Gen Z mnataka namna gani? Vijana, mimi nataka niambie vijana, hasa vijana wetu wa Western, msiingie kwa mtego yenye hamtatoka ndani. Please, watu wa Nyanza, watu wa Kambani, msiingie kwa mtego kwa sababu ati Gen Z imekuja. Kuna watu wako chini ya meza, na hii nchi mtakuja kuregret kama Ruto ataondoka venye Gen Z anafikiria. Mtakuja kusema ya kwamba afadhali William Samoei Ruto. Mimi nawaambia vijana wangu wa Western, vijana youth kutoka Kakamega County, naongelea vijana wa Kakamega County, msikubali kuingia kwa kamba yenye hutatoka ndani. Kenya iko kuu, mnasikianga kitu inaitwa kuu, ni mbaya sana. Kuu ni mbaya sana. Kuu. Jeshi akichukua hii inji saa 10 kila mtu analala. Saa 10. Saa 10. Hakuna mambo ya kutaputap. Hakuna mambo tunaendea mboga. Jeshi akishachukua power, hata nyinyi majenzi tutaona kama mtatoka nje msema ati tunaandamana haki yetu. Risasi. Jeshi. Mnataka jeshi chukue? Jeshi. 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 Mnajua jeshi ni nini nyinyi?
Si tunajua, si ni mabinadamu.
Mnajua jeshi? Nyinyi mnajua, do you know jeshi?
Yes.
Military. You know military?
Yes.
Bwana, nyinyi mnajidanganya. So Mr. Speaker, mimi nataka nimalize, niombee nchi yetu ya Kenya ikuwe safe. Ruto, sisi tunakuomba.
Watu wa Mount Kenya ndio walisema Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mlevi, Raila Odinga ni mzee, aende Bondo. The same same hao watu wa Mount Kenya ndio wameanza kulia. Kwa sababu gani? Ni deputy president. Mridhike na ile kiti ambayo mko nayo. Kama nyinyi mmepewa deputy president, majority leader anatoka huko kwenu. Kila kitu kubwa mwenye amesimamia budget ya pesa anatoka kwenu. President wa Central Bank ni Mkikuyu. Finance minister ni Mkikuyu. What do you want? What do you want? What do you... Mkisii na kitu yoyote. What do you want? Mkubwa wa CDF ni Mkikuyu. Kwa hivyo mnataka achukue ndio mkuwe na kupenya. My friend, nyinyi watu wa Mount Kenya tumewaona na tumewapigia tarubini, na hiyo mishoni yenu hamtoboi. Ruto atamaliza miaka yake 3 yenye imebaki for free. Sijanunuliwa, hakuna mtu amenipea pesa, lakini kulingana na akili yangu ati jeshi chukue ama Rigathi Gachagua akae hapo. Sasa utaweka kwa gunia, ni kuwekwa kwa chupa, si gunia, ni chupa. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, my friend, lazima sisi kama vijana majenzi, mimi namalizia kusema jenzi, fanyeni kazi yenu. Mmenitishia nikaogopa. Mimi nimesarenda. Afadhali uogope pilipili na ukue hai. Mimi jenzi, aendelee na kazi yenu. Niliongea tu by mistake, sijai zoea hiyo maneno, but zile simu nimepokea leo, mimi nimefungua kia. Nyinyi endelee na mambo yenu. Obiero ndiye alinidanganya mambo ya Gen Z. Saa hiyo Obiero ako nje. And Mr. Speaker, niallow niseme hii, kuna ndugu yetu ameshikwa kwa sababu ya rent. Yaani kuna Kenya ambayo ukishindwa kulipa rent, landlord anakushika. Hiyo ni tunakaa Kenya gani? Heart of Lion ameshikwa kwa sababu hajalipa rent, akaapa kwa dio. Yaani ukikosa kulipa rent, landlord anakuweka ndani. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia gani? Lion leo ameshikwa kwa sababu ya rent. Hiyo sio tabia mzuri tafadhali. Kama mtu ameshindwa kulipa rent, afadhali utoe vitu zake uweke nje, mwambie aende, kuliko kumweka sel. Wewe landlord ndakutafuta, you are stupid. Tutakabiliana na wewe na tutakuja huko, tutakusalimia wewe landlord, ama tuende saa hii.
Tutaenda leo. Tuende saa hii.
Twende. Bunge hai! Bunge hai! Twende huko. Nyinyi ndio mmesema tutaenda.
Tuonyeshe tu plot ni wapi.
Ameshikwa lai. Alishikwa jana.